Sasa kazi yao tu ni fujo. Jana wameumiza hii mtoto wetu Sabina Chege, wamempiga ndiye huyo wako hapa. Sasa mnapiga wamama ya nini? Na sisi hata wamama sisi hata wale tuliwacha kupiga wamama, hata wale tumetolea mali. We don't fight them. When you fight women physically, what kind of a man are you? Wewe unapiga mwanamke na wewe ni mwanaume. Wewe it is embarrassing. Yeah? See, these are cowards. You don't fight women. How do you go to fight women physically to sort out whatever issues are there? Si mupigane na Sabina kisiasa. Yeye ni party leader, yule mwingine anasema ni party leader. Si wang'ang'ane tujue ni nani party leader. Sasa ukitumana apigwe, does that make you a party leader? Sasa unajua hii watu ya Azimio wamekwama. They are desperate, they are living in denial. Walikuwa na system, walikuwa na deep state, tukawashinda. They are still not believing. How does you attacking Sabina physically help you? It is very, very embarrassing. And we want to ask leaders to be dignified. Parliament is a place for talking. Sasa kama ni vita, si muende kule North Rift pahali iko shida, mtusaidie. Mtusaidie na hiyo bades wako huko, mung'ang'ane na hawa. Parliament uongee na mdomo na akili. Those are the things that are required in the National Assembly. A brain and a mouth. Just talk and say whatever you want to say. So Sabina, pole. Nitapanga kutafutwa mbuzi hapa utengenezewe supu alafu so that but it's the cost of leadership. Hata wewe ulijaribu kutoa huye kuwa party leader na kureplace yeye. Pia hata wewe pia ni jamaa. So lazima pia upate matatizo njiani because you did what is unthinkable.